Fungu la maandiko matakatifu linapatikana katika kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8. Nitasoma. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mungu abariki maneno haya. Amina.
Ya, tukidumu kusimama tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana sana kwa sababu ya ulinzi wako kuanzia siku ya kwanza ya juma katika shughuli zetu za katikati ya wiki. Umeendelea kutubariki, umeendelea kutulinda, jina lako litukuzwe. Tunasogea watoto wako tena asubuhi hii ikiwa ni siku yako takatifu ya ibada, siku ya Sabato. Watoto wako wakubwa kwa wadogo tumekuja kukuabudu. Yesu, kwanza tunaziungama dhambi zetu, tusamehe maovu yetu tuliyokufanya. Zaidi ya yote Yesu, katupokee kama tulivyo, lakini ukatutakase. Asubuhi hii bado kuna wengine wako mahospitalini wanaugua, wengine wako majumbani wanaugua. Wewe Yesu uliye mponyaji, nenda kawatembelee wakaponywe na jina lako likainuliwe. Lakini wengi tumekuja tena asubuhi hii, pengine tuna magonjwa ambayo ni ya kiroho. Baba, katuponye ili Yesu kwa namna ya pekee tuwe walaia wa mbinguni. Lakini tunaombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi wote, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wote, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa mikoa, lakini pia na Bunge la Tanzania. Tunakushukuru kwa kuwa nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, jina lako litukuzwe. Sasa tunakuita ukawe pamoja na viongozi hao, uendelee kutenda kazi pamoja nao, endelea kuwapatia maono na njozi, nchi yetu ikaendelee na kusonga mbele. Asubuhi hii tena tunamkabidhi mwenyekiti wetu wa jimbo atakaposimama na kuongea na mkutano huu, Yesu kamtumie kama chombo, kamfanye kuwa kivuli, msalaba wako uwe mbele. Lakini zaidi ya yote, baada ya ibada hii, hakika kila mmoja wetu ashangilie kwamba amekutana na wewe. Asante Mungu, tunaamini kwamba ibada ya leo utaikubali, ibada ya leo itapokelewa katika kiti chako cha enzi, katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina.
Kanisa, habari ya asubuhi. Ninapenda kuwakaribisheni nyote katika somo la sadaka la siku ya leo lenye kichwa kinachosema jambo jipya ni lazima. Katika somo hili kuna swali limeulizwa na mwandishi akatamani ya kwamba atakayelitoa hili somo awaulize wasikilizaji. Swali linasema, je, kuna siku uliwahi kufikiri kufanya jambo jipya? Sasa mgeukie jirani yako na umuulize, kuna siku? Bado sijasikia sauti. Kuna siku uliwahi kufikiri kufanya jambo jipya? Mpendwa, kama hujawahi kufikiri kufanya jambo jipya, Somo hili linakutia moyo ya kwamba uanze kufanya jambo jipya tangu sasa. Fanya jambo jipya pale ofisini kwako. Fanya jambo jipya pale nyumbani kwako. Fanya jambo jipya pale shambani kwako. Fanya jambo jipya pale kwenye zizi lako. Fanya jambo jipya pale kanisani kwako. Kanisa langu na kanisa lako limekuwa na desturi ya kufanya jambo jipya. Na kwa vile kanisa limekuwa likiwa na desturi ya kufanya jambo jipya, huenda kila baada ya miaka 5, huenda kila baada ya mwaka mmoja, limekuwa likifanya jambo jipya. Na miaka hii tena 5 kanisa limekuja na jambo jipya. Semeni amina. Mnasema hamna au amina? Semeni amina tena. Ongezeni kidogo, kidogo. Hayo ndiyo maneno bwana. Anasema kanisa nalo limekuja na jambo jipya kwa miaka hii 5. Na hilo jambo jipya kwa upande wa kanisa la Tanzania, anasema kila mtoto anapaswa kuwa na bahasha ya zaka na sadaka. Kila mtoto anapaswa kuwa na bahasha ya zaka na sadaka. Na sio kuwa na bahasha tu, ndani ya hiyo bahasha anaweka zaka na nini? Anaweka zaka na sadaka. Lakini kila kanisa linapaswa kuwa na sanduku la zaka na sadaka la watoto. Na kila Sabato watoto waweke sadaka kwenye hilo sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana sasa nitapunguza moja, itabakia matatu. Kwa sababu muda umeenda. Kuharibika kwa watoto. Nimesemaje? Turudie tena. Kuharibika kwa watoto kunaanzia wapi? Hilo ndio jambo la kwanza. Kuharibika kwa watoto kunaanzia tumboni. Kunaanzia wapi? Kwa hiyo wale wakina mama wote ambao mna mtoto tumboni kwa sasa hivi, niwaambie wasimame au tuwaombee tu wakiwa wamekaa? Ah, wewe unataka kujua mambo ya watu wewe. Wewe. Wakina mama ambao mko na watoto tumboni, tuwaombee wale wa halali au watu ambao si wa halali, wote tuwaombee. Manake mtoto hana kosa. Wengine wamesemwa, wamenyanyaswa, lakini umewajalia kupata mtoto sasa. Basi baba wakamlee kuanzia tumboni kwa njia inayostahili. Lakini tunawakumbuka pia wengine ambao hawajapata mtoto, nao baba uwe pamoja nao. Asante kwa kuwa utajibu ombi letu, tumeomba kwa dhati katika jina lako Yesu, amen. Kitoto akijaluka tumboni. Sasa mna vitoto vya namna gani baada ya ombi nataka kijaluka tumboni jamani? Ha, nyi wa mama nyi. Kwa hiyo kuharibika kwa mtoto au kujengeka kwa mtoto kunaanzia tumboni. Sasa Wasabato kama kawaida yetu ni watu makini, tuko sawa sawa, tunakuja na solution kabla tatizo halijatokea. Tumekuja na solution la begi yako. Begi ile ina kila kitu. Mimi sioni kama mtoto anaweza kupotea kama mama na baba mtamlia begi na akazingatia vyote ambavyo viko ndani ya begi. Sioni kuna mtoto atakayepotea.